Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tena mtu wa Mungu, niongee na wewe kwa dakika chache sana, kwa dakika chache sana. Kama nilivyokuambia, nilivyokuandikia hapo title kwamba je, maneno haya ni ya mtu aliyechanganyikiwa? Yaani haya maneno nitakayoenda kuongea hapa ni ya mtu aliyechanganyikiwa. Kimsingi ni kwamba maneno haya sijayaanzia hapa, niliongea kwenye klipu fulani ya nyuma na pia nataka niendeleze sasa. Yasikilize alafu uone, je, ni ya mtu aliyechanganyikiwa. Klipu yenyewe ya nyuma ni ile ambayo niliandika hapa, nisema kikao cha bunge la wananchi, kikao cha bunge la wananchi. Sasa nataka niendelee hapa. Nitaanza kwa kusoma Biblia Takatifu katika kitabu kile cha Isaya moja, Isaya moja, nitakusomea mstari mmoja tu, mstari wa 17. Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba inasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hayo ndiyo maneno na huo ndio wajibu mkubwa wa mtumishi wa Mungu au wajibu mkubwa wa neno la Mungu, ya kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Sasa klipu iliyopita, huu ni kama mwendelezo. Nilikwambia hivi ya kwamba tungekuwa na nchi ambayo ina viongozi wanaojielewa, wanaojitambua, ambao wanajua wajibu wao, wanajua majukumu yao juu ya wananchi wafanye nini, basi swala la maabusu, wafungwa au maabusu au watu ambao wameshtakiwa, wametuhumiwa kwa kesi fulani, ziko mahakamani zinachunguzwa, ziko polisi, vituo vya polisi zinachunguzwa zile kesi. Nilitoa wazo na maoni yangu kwamba ni vema sana jeshi la polisi au serikali kiujumla ingekuwa inawapa fidia wale watu ambao unakuta wamekaa siku nyingi maabusu, kesi zao zikiwa zinachunguzwa. Unakuta mtu kesi inachunguzwa mwaka, kesi inachunguzwa miaka, kesi inachunguzwa miezi, kesi inachunguzwa siku nyingi. Hawa watu nilitoa mawazo na ushauri kwamba ilikuwa vema sana watu wa namna hii basi wangekuwa wanalipwa, wanapewa.